Naitwa Mlimi Juma Musa Baduru, ni mwenyekiti wa Umoja wa Makondakta wa Daladala na wasaidizi wake ndani ya mkoa wa Mwanza. Nawasalimia katika salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Makondakta wa Daladala na wasaidizi wake, tumekaa chini na kuweza kufikiri namna gani tunaweza kuyafanya juu ya mapokezi ya mama yetu katika mkoa wetu wa Mwanza. Lakini pia tumejua mama yetu ndani ya mkoa wetu wa Mwanza atakuwa katika wilaya yetu ya Nyamagana, ndio sehemu atakuwepo zaidi. Na hata siku ya kuzungumza na vijana patakuwepo katika wilaya hii ya Nyamagana. Kwa hiyo tukaamua kuangalia, tukaamua tutengeneze katika mazingira haya, tumeamua tuweke ndoo za usafi na kuhakikisha mazingira yetu yote ya stendi yakiwa salama thalimini, kwa sababu abiria watakuwepo hapo, watashuka kwenye magari kwenda kumuona rais na kumpokea rais, na watakuwa vijana kwenda pale uwanjani kuzungumza na rais kama alivyofanya. Alizungumza na kina mama, alianza na wazee, akatoka kwa wazee, akaja kwa kina mama, sasa yuko kwa vijana, na atazungumza na vijana wote kupitia vijana wa mkoa wa Mwanza, atazungumza na vijana wote kitaifa. Mimi nisije kama mwenyekiti wa Umoja wa Makondakta, naombeni watu wajitokeze kwa wingi kumpokea rais Jumapili, na uwepo wa wingi pale atapokuwepo, ambapo atapopewa maelekezo siku ya tarehe 15. La msingi usafi kusi kwetu, usafi, kauli mbiu ya usafi, ulinde usafi na wenyewe ukulinde. Kwa hiyo sisi tumeamua kutengeneza haya, kunawa sio lazima, ila ukiona una muhimu sana unaweza ukanawa ili kutokana na namna ya kujiepusha na maradhi. Kwa mimi niseme na niombe vijana wote wa mkoa wetu wa Mwanza, sio makondakta, sio wasaidizi wake, na wale wengine wote kujitokeza kwa wingi kumpokea mama yetu Samia Suluhu Hassan atapokanyaga ndani ya uwanja wa airport. Tumejipanga vizuri kumpokea mama yetu, tumejipanga vizuri kumwaga mama yetu. Tulivyojipanga ndio maana mnaona haya tumeyafanya na mengine tunaendelea kuyafanya.
Naitwa Hassan Dede Petro ambaye ni mlezi wa chama cha makondakta na wasaidizi wake. Tumeamua kufanya usafi tofauti na taratibu zake ambazo tumezoea kila mwisho wa mwezi. Leo tumeamua kufanya hivi kwa sababu maalum kwamba tuna ugeni mkubwa ambao mama yetu anakuja, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye tunahitaji kumpokea kwa shangwe, lakini pia tunahitaji aone kwamba Mwanza kuna kitu gani, Mwanza kuna kina nani, Mwanza bila wasafirishaji, Mwanza bila watu wa huduma za kijamii kama usafiri, Mwanza hawezi kuwepo. Kwa sisi kama wadau wa usafiri na wana viongozi tumeamua kuhamasishana tuweze kumpokea mama, lakini hatuwezi kumpokea mama kwa mazingira machafu ambaye ni Mheshimiwa Rais. Kwa lazima tumpokee tukiwa kwa mazingira masafi yenye nadhifu yenye kupendeza. Sisi kama wasafirishaji, sisi tunaahidi kumuunga mkono jitihada zake zote ambazo anazifanya na zile ambazo anategemea kuzifanya. Sisi tuko pamoja naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ni nchi yenye amani na nchi yenye mafanikio.
Kwa jina naitwa Bwana Hasani Amini. Sisi kama umoja wa makondakta na wasaidizi wake UVDS, na haya yote tumeandaa kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, mzazi wetu, rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana leo umeona tumeanza katika kufanya usafi katika wilaya yetu ya Nyamagana na jiji letu la Mwanza kwa ujumla. Swala hili la usafi si swala la leo tu, huwa tunalifanya mara kwa mara kupitia uongozi wetu wa mkoa na vile vile na sisi kwa ujumla. Swala hili la usafi tunaifanya kila baada ya mwisho wa mwezi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.